Kiongozwa na mgombea urais Raila Odinga na mgombea mwenza wake Kalonzo Musyoka walianzia kisiwa cha Lamu kunadi sera zao. Hapa waliwaahidi wenyeji kwamba watahakikisha bandari mpya inayojengwa Lamu itapanua maendeleo katika kisiwa hiki. Kaunti ya Kilifi ndio ilikuwa eneo lingine wana CORD walipeleka kampeni zao, na hapa walihubiri utangamano na amani na kusema kwamba muungano wao utahakikisha Wakenya wanatupa katika kaburi la sahau jinamizi la ukabila.
Watoto wetu baada ya kaniona nikakosa nguvu, na leo niko na wao, na kesho siku ya tarehe 4 uhai na uzima ukiwepo,
Tusonge zote mbele kama watu wa Kenya. Basi
lakini mabadiliko elimu haitapatikana.
vile babake Raila alisema Mzee Kenyatta yuatosha, yeye Uhuru anaona Raila tosha, lakini haikufanyika. Mimi sasa Kalonzo Musyoka nimetangaza kwa niaba ya watu wote ambao wanataka kukomesha ukabila Kenya hii kwamba ukiwa mwaka wa kuzika ukabila, mimi nikatangaza mtu alipo akiwa hai, nikasema Raila yuatosha.
Ni Lamu, nakumbuka mwaka jana tulikuwa hapa, tuliongea na nyinyi hapa mwaka jana, na sisi nilikuwa hapa na Waziri Orengo na mawaziri wengine. Hii mambo ambayo mnalilia ya hati ya kumiliki ardhi, mambo ya elimu, mambo ya ufukara, dawa yake ni hii mambo tunataka kuleta hapa. Tutahakikisha kwamba watu wa Lamu kwanza wamepata haki yao.